Ni siku ya Jumatano tarehe 3 mwezi wa 12 2025. Mimi naitwa Erastus Sendru na niko hapa na Yohana Mashauri na tuko kwa ajili ya Tatu Kavu asubuhi hii.
Na leo kwenye Tatu Kavu tunalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwana Sports pamoja na gazeti la Wamachinga.
Bila kusahau tuko na Kaizari Building Material ambao wao ni wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya ujenzi kwa zaidi ya miaka 30. Wamehakikisha wanatoa ubora wao katika eneo la vifaa vya ujenzi. Unaweza ukawafuata kupitia nambari ya simu 0762771159 au 0769771165. Unaweza ukawapata pale uwanja wa Jamhuri Dodoma, na kwa zaidi ukapata yote yanayohusiana na masuala ya vifaa vya ujenzi.
Tukianza na gazeti la Tanzania Leo kwenye kavu ya kwanza inasema vurugu za Oktoba 29 walitaka kupindua dola. Rais Samia anasema nguvu iliyotumika iliendana na tukio. Ahoji mataifa yanayotoa masharti, who are you? Hiyo ni habari ambayo inapatikana katika gazeti la Tanzania Leo. Lakini tumehuzunishwa na vurugu za Oktoba 29, wazee wa daa. Lakini askofu wa Tanzania puuzeni ushawishi wa kuandamana Disemba 9. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili.
Katika gazeti la Wamachinga habari ya kwanza inasema Dr. Samia atoa msimamo, asema vurugu Oktoba 29 zilenga kupindua dola. Lakini pia katika habari nyingine, NMB atoa milioni 500 kusaidia matibabu ya moyo watoto 120 nchini. Bodaboda nchini waaswa kuhimiza amani. Hayo yote utayapata zaidi katika gazeti hili la Wamachinga, sauti ya mnyonge.
Gazeti la Mwananchi kwenye nukuu inasema wewe nani utupangie, ni kauli ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini Mange Kimambi apewa kesi ya hujumu uchumi Tanzania. Habari hii inapatikana ukurasa wa 7 wa gazeti hili. Mahakama yaipa tume ya Jaji Chande siku 7. Lakini madaktari wauguzi wamkingia kifua tabibu Tabora.
Kama umekuwa ukipata changamoto kupata vifaa vya ujenzi ambavyo ni original, Kaizari Building Material wapo kwa ajili ya kwako. Wenyewe wanapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Unaweza ukapigia simu kupitia nambari 0762771159 au 0769771165. Wapo uwanja wa Jamhuri Dodoma na wanahakikisha kwamba watakupatia huduma zote zinazohusiana na vifaa vya ujenzi.
Na sasa tuhamie upande wa michezo. Gazeti la Tanzania Leo inasema dakika 450 zilivyomtoa Pantev Simba, ishu ya mfumo yatajwa. Lakini habari nyingine inasema Azam FC Singida Black Stars vitani leo. Habari hiyo unaipata pia katika gazeti hili. Lakini Hamza afanyiwa upasuaji Morocco. Ramos atamani kucheza kombe la dunia. Habari hizi zote unazipata katika gazeti la Tanzania Leo.
Tuangazie sasa upande wa michezo katika gazeti la Wamachinga. Nasema kwamba Azam Singida leo uwanjani, lakini pia Stars kutimkia Misri Disemba 8, Simba ya achana na kocha Pantev, Serengeti Boys mabingwa CECAFA yafuzu AFCON. Hayo yote na zaidi utayapata katika gazeti hili la Wamachinga upande wa spoti.
Gazeti la Mwana Sports ambalo ni mahususi kwa taarifa za kimichezo inasema ni Ibenge dhidi ya Gamondi. Lakini habari nyingine inasema Pantev afichua jambo, bosi Simba atia neno, huku Diarra ashtua, kiungo Simba amgusa, kafu nako namba zinambeba. Habari hii unaipata katika gazeti hili. Lakini msajili asubiri ripoti mkutano wa Simba, na leo Jumatano Arsenal dhidi ya Brentford saa 4 usiku, miongoni mwa mechi ambazo zimeandikwa kwenye gazeti la Mwana Sports.
Tujikumbushe pia tukiwa na Kaizari Building Material ambao kwa zaidi ya miaka 30 wamehakikisha wanatoa huduma bora kwa jamii na kwa wale wote ambao wanahitaji vifaa vya ujenzi ambavyo ni original. Unaweza ukapigia nambari ya simu ili kuwapata 0762771159 au 0769771165. Wapo uwanja wa Jamhuri Dodoma. Ukifika pale utapata huduma zote, utapata ushauri wote na yote utayapata kwa vizuri kabisa ukiwa Kaizari Building Material. Na kwa magazeti hayo ndiyo tunahitimisha Tatu Kavu asubuhi hii ya leo. Mimi naitwa Erastus Sendru, lakini nilikuwa hapa na Yohana Mashauri. Endelea kufuatilia vipindi vizuri vinavyoendelea hapa hapa Open Online Media.